Wakati wanafanya huduma, usidhani kwamba ni kitu chepesi. Walifanya agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni makubaliano, nishakwambia.
Amen.
Ukifanya makubaliano na Kristo hauyavunji.
Amen.
Alafu mtu huyu anaogopeka kweli kweli na shetani. Kwa nini? Kwa sababu ukishaingia na Bwana, anayekutetea ni Bwana. Kuna mtu anaweka ngumi unakwepa.
Yes.
Alafu unamwachia Kristo. Akimpiga Kristo, wewe unapisha. Alafu unamwachia Kristo asogee sasa. Sasa tuone kati ya Kristo na nguvu za giza, nani ana nguvu? Haleluya. Piga Yesu makofi kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anakusumbua kila wakati, anang'ang'ana na wewe kwenye biashara.
Amen.
Hauhitaji hata kumfuata. Uende kukumbana na no, sikiliza. Unamwambia Kristo, Baba, wewe umekufa pale msalabani. Ona unavyoteseka. Na kuachia wewe uende pale. Ukang'ang'ane naye, ukamng'oe.
Amen.
Kwa sababu ipo nguvu yako ambayo inatenda kazi. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja bado hajanielewa.
Amen.
Nakwambia hivi, ukifanya agano na Kristo, una uhakika ya kwamba kuna njia ambayo unaiendea. Ile njia unayo uhakika, kwa sababu kule unakoelekea unaiona eternity, ile uzima wa milele ambao Bwana amekuandalia.
Yes. Amen.
Unao uzima wa milele ambao unatembea nao. Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu akifa katika Kristo hawezi kuwa na argument. Utalia kidogo, una ujasiri ya kwamba tutakutana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani nimalizie na pointi hii. Mungu anajaribu kunikumbusha jambo moja. Agano la Kristo. Ukiingia agano la Kristo, hautavunja mahusiano yako wewe na Mungu kwa habari ya kuomba. Watu wengi ni wavivu kuomba. Watu wengi hawapendi neno. Sasa nyie vijana, natamani siangalie. Sasa nyie vijana, hatupendi kuomba, hatupendi neno, hatupendi kumtumia.
Sema tupone baba. Yes.
Sikiliza, leo tufanye sasa mahusiano na Bwana. Tuwe na Kristo ili tuanze maombi, ili tumtumikie Bwana, ili tukisimama katika Bwana tuna ujasiri wa kuendelea kuomba. Alafu tunaona matokeo. Sio kwamba tunaomba tu, ila tunaomba tunaona. Haleluya. Hata mtoto ambaye anafanya mtihani anategemea matokeo.
Amen.
Sikiliza, kusoma hakusaidii, kuomba hakusaidii. Sikiliza, ukiona matokeo unajua kumbe ninaye Kristo ambaye namtumaini.
Yes.
Hata kama ukiona 1%, ukiona asilimia 0.5, watu wengine hawaoni katika ulimwengu wa kimwili, lakini wewe katika ulimwengu wa kiroho.
Inasema, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Ndio.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kabisa anaingia katika matatizo, anaingia katika shida, lakini hakukata tamaa, akatiwa nguvu na yule malaika, akatiwa nguvu na Mungu mwenyewe, akamwambia mwanangu, lazima upite pale msalabani, ili ukipita pale msalabani awepo mtu mmoja ambaye anaitwa Lambert, ambaye anaitwa Green Gusa, anaitwa Robert Mwakasege, uweze kumkomboa pale msalabani, ili aweze kupata ujasiri wa kuomba, alafu majaribu yakija anapiga katika Bwana.
Yes.
Haleluya, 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 haleluya. Watumishi wa Mungu lazima tuombe. Kuna haja ya kuomba. Hapa lazima nikazie watumishi wa Mungu. Nakwambia hivi, kuna haja ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa maana punguza kuomba, punguza kulala mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kuna wakati inafikia wakati, yani unapita katika mazingira ambayo huwezi kuelewa. Alafu sasa unajua Mungu anatamani wewe uombe leo kwa sababu matokeo yako yako kule. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Yale matokeo ambayo anatamani uyapokee, unatakiwa uombe leo.
Amen. Yes.
Sasa leo ukifanya uzembe, yale matokeo huwezi kuyaona.
Amen.
Na mimi natamani nikwambie, ukiwa unatembea katika Bwana, lazima uwe jeshi ambaye unaomba, ambaye unang'ang'ana na Bwana katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tukianza kuomba tutaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unadhani kumtolea Bwana ni vigumu sana? Mtu ambaye ameingia agano na Kristo amejizatiti yeye mwenyewe toka katika maisha yake, amesema mimi nitamtumikia Bwana siku zote za maisha yangu.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya. Daudi alisema hivi, nimeliweka neno la Kristo nisije nikakutenda dhambi.
Amen.
Biblia inasema Wakolosai 3 mstari wa 16, neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yenu. Likijaa ndani kwa wingi ndani yenu, maana yake utakuwa na ujasiri wa kuendelea kuomba.
Amen. Yes.
Flow ya maombi na flow tu. Unaendelea kuomba tu, unaendelea kuomba tu. Akitokea mapepo unakemea, akitokea vitu ambavyo havieleweki katika giza unakemea, kwa sababu ipo nguvu ya Bwana ambayo inafanya kazi pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una 500 tu hapo mfukoni, lakini una ujasiri katika Bwana. Mimi leo milioni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika imani ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea katika imani sio kila wakati utapata. Biblia imeshaandika kwamba kuna kila jambo na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tuna ujasiri katika Bwana.
Amen.
Kila jambo lina wakati.
Kuna wakati utapanda, kuna wakati. Kwa hiyo kama ukiwa umepanda kwa spidi, kumbuka kuna kipindi utafanyaje? Kwa hiyo Mungu hata yeye mwenyewe alikuwa amejiandaa ya kwamba wanadamu na Mungu, lakini ipo wakati nitafanyaje? Analiishi neno lake aweze kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Agano la Kristo ni la muhimu kwa kila mtu mmoja mahali hapa. Kwa hiyo ukifunga pamoja na Bwana, makubaliano ambayo unaweka pamoja na Bwana hayavunjiki milele, kwa sababu ni maagano ambayo unaweka pamoja na Kristo, na Kristo akiwa pamoja na wewe utamwona Bwana siku zote za maisha yako. Usikate tamaa wala usirudi nyuma, kwa sababu agano la Kristo linakupa uhakika wa kila mahali unapoelekea. Ukienda kwa mganga wa kienyeji ni agano la muda mfupi tu, kwa sababu lile linakupa ujasiri ya kwamba utafanikiwa hapa na pale, lakini agano la Kristo linakupa uhakika kila mahali unapoenda. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu yote nimtumikie Bwana. Maisha yako yote tumtumikie Bwana. Na mimi ninakuombea kuanzia leo na siku zote za maisha yako utembee katika agano la Kristo, maana ni agano la uhakika. Bwana akubariki, Bwana akuongoze, Bwana akupiganie katika hilo agano, ili utaposimama na Bwana uweze kumwona Bwana siku zote za maisha yako. Pigia Yesu makofi